Ni tarehe 3 mwezi wa 7 2022 na Gwara leo ameamua kwenda kunitolea form. So mara hiyo hiyo tukafika kwa liquor store.
General Miki.
General Making. So tukashika ki General Making hapo. Kumbuka tukunywangi pombe mingi. So kicheki Gwara hapo, yeye ndo anadili na finance hapa leo. After amelipa lipa, cheki hiyo display safi. So tukagawiwa hapo hapo, tunaipigia hapa, hakuna kwenda ku waste time ati tumekaa chini kwa club. Si tukipiga tei, tunaenda tunapiga shughuli. So after ametugawia gawia hapo ni time ya kupiga kikitu. Tukachangamka vile inafaa, si ndio? So tukapiga shot yetu hapo mara hiyo hiyo. After tumemaliza, so tuka head out, tunaenda kutafuta Kijakoya sasa.
Chukua vida. Siogopi mtu.
Eh, si ndio?
Unaelewa?
Kwa baro nikacheki utu tudush tulinibamba, ikabidi tuchukue chukue tu vida. Pia tumatmata hapo kiasi, juu nilikuwa sina kitu ya kufanya, nikachukua chukua tu vida tu mat tukipita pita hapo.
Nicheke. Angalia footage hapo vile ni kali.
Kutembea tembea hivi tukacheki miti ya stima yenye waya zake ziko chini na iko live.
Hapo buda ukigusa unaenda. Na iko hapa chini bro bana, eh. Hapa inafaa ipandishwe juu saa.
So after hapo tukaamua twende mayard za Gwara, twende tukasikie poa. So in the process tuliachana, so ikabidi mimi ndo niende nimtrace mtaa. So nikafika ndo hii gate yao hapa, nikachapiana na kaka pusi kawochi.
Mambo. Kuzi? Kuzi?
Finally nikafika.
Nimekaribishwa.
Definitely naye zipenda vibe yenye unaona kwa hizi ukuta bana, na lighting, rada safi, si ndio? Kidogo kidogo Njalo akatokea kutoka kwa bedroom huko.
Sisi ni wafuasi wa Jakoya. Bigis.
Mama mdogo analimana na katoto kadogo, kitanda inavunjika na ni beli sita sasa
In the process tukachekicheki stats za sound yetu hapo inaitwa Wajakoya, produced by Drisa, sung by Gwara, member of Acres Music.
12.3.
12.3. Hapo mse hapo mwenye
Ukicheki hapo sound yetu imetumika na wase wengi. Ukitaka kusupport use our sound anytime unatumia sound yetu tunalipwa, just to make it clear. So pia unaweza tengeneza sound yako na uearn nayo through social media. Usitumie social media tu kuingia ingia, sikia poa. After hapo Acres wakani hook up na reggae moja hapo mbaya, yeah? Si ati nini, reggae ni mbaya, sikia vile wase wanabambika bana. Gwara hapa amebambika mpaka anatoa masauti sauti zingine hapa jo. After hapo sisi hao tunaenda rooftop kusikia poa.
Mjala amekasirika. Acha tuone.
Yeah.
Tukafika tukawasha Kijakoya hapo kwanza.
Ati legalize it. Sisi ni wafuasi wa Jakoya. Hey, acha ziwake. Mapenga tutachoma ditomboya. Jakoya hitmaker.
After tumesikia poa inafaa tujitoe, Njalo anakimbia job pahali.
Nasikia ni mbamba aje.
Yo, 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 it's Onjalo here. Onjalo.
Huyu kijana kila kamera lazima aongee. Ndio ina zoom. Lakini kamera ni lens.
Relax.
So sisi hao tukakimbia kimbia rada safi, Onjalo akajitoa, yeye akaenda job, mimi nikabaki na Gwara. Hapa so naenda na Gwara, naenda kumchezea rhythm yangu hapa moja kwa studio. Hiyo rhythm inaitwa Charge Free Rhythm. Kama ni mbaya dancehall, kimbia pale kwa channel ya Drisa utapata ma rhythm kadhaa, kurecord rhythm na kuanga free always.
Anakuwa tu amechezea hapo juu. Hii nyumba ni kali, si ndio?
Journey ilikuwa long but rada safi, tutafika, si ati nini.
Definitely.
Pia nilicheki dogi nikaona ni record ilikuwa inanibamba.
Aya, kumbe imeumia bana.
Hapa pia Gwara akaamua akacheza machipo chipo ndo turudishe hiyo energy tumetembea nayo kutoka huko bana.
Mbona umedanganya ni yetu na sio yetu? Na nilikuwa nataka kuona ukiichukua.
Before tufike studio hivi tukakutana na Deco na Telo.
Ijaba yetu lazima ifike Jamaica, wajue ni ijaba hatari. Ijaba yetu lazima ifike Jamaica, wajue steam zake hatari.
Faite, faite murume, nipe kajaba na kanjoti zinirunde.
Style tu.
Ndio nasema tuna live history. Sasa to make legacy, unaona?
Patana na mtu wako anasema, by the buda huyu ndio alifanyanga buda mia kuwe usoi.
Kabisa.
Looking at me life I knew I'll find wow. Weekend na mafriends tukipati na maho.
So tumerudishwa na Telo kwa liquor store tusikie poa, ameamua kutuchezea tena ingine. Nashika.
Ni furaha kulewa na marafiki.
Deko ashasema, so tukachukua mganazi tuna head kwa Telo. So Deko akashukuru shukuru mtu wake hapo kwa kumnunulia makiki.
Hadi ni mtank manzee. Kwa hiyo ndula bana kama mpenye huko. Mimi nakushukuru.
Finally tukafika kwa destination yetu, tunataka kusikia poa before turudi studio.
Tunadai tusikie poa. Tuko na Adiang Lad.
Si ati nini? Si ati nini?
Asi mganazi yetu ikatembea tembea, hiyo ni yangu nikapewa. Tukacheza ngoma ya Deko Deko Troubles and Doubts.
Troubles and doubt, daily nafsi yangu iko so insecure. Troubles and doubt, no one to trust. Mola nibariki na baraka kama mvua.
Unfortunately, Gwara akaitwa pahali, so tutafika naye studio, sasa akajitoa. Deko Deko hapa akaamua kutuperformia.
Fuck the system, naona vijana wako different. Need a reform time, mta make a difference. Big up your kashi, Grimani on the defense. Yeah, yeah.
Pia Telo hakuachwa nyuma, akaperform hapa ngoma nyingine mbaya.
Mama was proud when she saw me on TV. Nikiwa show me na die kuwa star. One could life and nobody can believe me. God I don't want to check it to Kwamburu.
Mara hiyo hiyo tushasikia poa, so tunajipanga panga, tuna head to the studio.
Yeah.
Baya Westside tuko na the youngest lord ndani ya nyumba.
Nyumba. Definitely. Definitely.
Westside, hiyo inatumalizanga. Ditingo. The vibe we are doing.
The vibe was natural as possible. Side.
By this jiambie tuko wapi? Tuko West Side 4W Kabiria pali talent bro. Hatu sound kama anyone else. Hapo tukakutana na bro akapoza akatugotea rada safi.
Vibe.
Si ati nini?
Mau Mau Rebellion ina forward vibe, unaona?
Hapa Deko alikuwa anabonga kitu interesting sana, kisiku capture sound but alirudia.
Ni mimi ni mgeto lakini najua Kiswahili sani.
Ah, Kiswahili sanifu.
Msupa wangu Kapriti aliniambia sexy eyes kwa Kiswahili inaitwa macho tombezi. Hiyo ni ngeli ya ghetto, ngeli ya ghetto.
Tu.
Hapa Deko alikuwa ana perform kwa rhythm yangu na kulikuwa kuna giza juu, so ikabidi ni adjust nipate hiyo lighting vizuri kiasi.
Mita wanatuita sisi ma OG mtani ngori hatupendi mapolisi, better smoke some weed from west not east. Hizi mitaa wanatuita sisi ma OG mtani ngori hatupendi mapolisi, better smoke some weed from west not east.
So definitely kulingana na hii reaction nilicheki wase walikuwa wamebambika na hiyo rhythm, si ndio? Kila mtu aliitisha akarudi nayo mtana. Pia kama unataka hii rhythm, yeah, definitely holla at me. Ni free kurecord as long as we ni mnoma. Si ati nini. Na pia si lazima urekodi rhythm na mimi, unaweza itisha beat ama unaweza pata hiyo beat kwa channel yangu siku ile tutaweka. Record your stuff, tuma the products, itafanya marketing and stuff. Ikileta do, percentage yako utapata, si utapata percentage yetu. Definitely ni 50-50. Hakuna kuchaiana hapa. Thanks for watching. Unaweza share, like na ucomment na usubscribe hapo for more episode. Na hii rhythm ikitoka pia utajua, si ati nini.